Wadau, karibuni sana. Sasa kahawa ya leo test, yani sio imewekewa vitu gani bwana. Kila nikipiga sipu moja nasikia brain inanyanyuka. Kila nikipiga sipu moja nasikia brain inanyanyuka. Hii ndio aina ya kahawa ambayo watu wengi wanahitaji. Popote ulipo bwana, karibu tuje kunywa kahawa kwa pamoja. Ukinikuta niko na washikaji kijiweni, ukinikuta niko nyumbani, kinywaji changu kikubwa ni kahawa. Kwa sababu najua ndani ya kahawa kuna madini makubwa ambayo nakutana nayo, ambayo nayapata. Tukinywa kahawa kwa pamoja tutaweza kupata vitu vingi kutoka kwa pande zote mbili, kwa sababu ladha ya kahawa inatofautiana. Ladha ya kahawa unayokunywa wewe inawezekana ikatofautiana na ladha ya kahawa unayokunywa mimi. Karibu sana tuweze kunywa kwa pamoja. Leo kahawa imeniambia, Peter, zungumza na watu, zungumza na watu juu ya swala moja ambalo pengine linaweza kubadilisha maisha yao. Na kahawa leo imetamani nizungumze swala moja tu. Swala ambalo leo kahawa imetamani nizungumze ni jinsi ambavyo tunapaswa KUJITATHMINI. Katika maisha watu wengi tumekuwa tunaishi kwa kukimbia kimbia tu. Yaani unaamka asubuhi, unaingia barabarani, unakimbizana na mfumo rasmi. Kama ni mfanyakazi unakimbizana na masaa tu, ukiamka unaangalia, au nimechelewa, unaoga, unakwenda ofisini. Fika ofisini unafanya kazi ambazo ziko juu ya deski lako. Kiki kiki kimaliza, umegeuza, umerudi. Kesho asubuhi unafanya the same. Ikifika weekend unapenda movies, unakaa unaangalia movie. Sawa, inawezekana ndio ikawa msingi wa maisha ambayo unatakiwa kuwa nayo, lakini ni kweli kwamba hauwezi kuyabadilisha. Hauwezi kutumia muda unaokuwa nao katikati kuweza kugundua vitu gani vingine unaweza kufanya. Jitathmini uone wapi unataka kwenda, wapi umetoka. Kwenye hiyo itakupa picha kwamba vitu gani unatakiwa kuvifanya katika maisha kuongeza pengine kipato, lakini pia pengine kukupa furaha zaidi ambayo umekuwa ukiitafuta katika maisha yako. Mathalani, leo hii tuna watu ambao wanaamini kwamba kile kipato anachokipata kila siku ndo anachostahili kuwa nacho, na kipato ambacho anacho ndio cha kwake, na pengine hajiongezi hata kwenye mazingira alionayo. Ukijitathmini na kugundua mangapi unayafanya kwa kiwango gani, vitu gani vingine unaweza kuvifanya zaidi unavyofanya, itakupa urahisi wa kujua watu gani unaweza kukutana nao, watakusaidia wapi, na nje ya kile unachokifanya unaweza kufanya nini zaidi. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi, nenda Jumatatu mpaka Ijumaa, unafanya nini ikifika Jumamosi? Pengine una passion ya ufugaji, sawa, unaweza kuanza kufuga ukiwa nyumbani. Fuga pale kwa sababu ni kitu unachokipenda. Taratibu leo kuna kuku mmoja, kuna siku atakuwa kuku 15 tu. Usihofu. Pengine unatamani kufanya kitu kingine, unatamani kuandika. Ikifika Jumamosi, kwa nini usikae chini ukaanza kuandika? Ikifika Jumapili, kwa nini usikutane na watu wengine mkabadilishana mawazo wakakupa vitu vingine zaidi? Unatamani kufanya kazi ya kilimo, yes. Ikifika Jumamosi, sio lazima uende shambani. Unaweza kaa na watu wakakupa mbinu tofauti. Ili mradi iwe kuna kitu ambacho unafanya tofauti na kile ambacho unakifanya katikati ya wiki. Hiyo itakupa uwezo wa kubadilisha maisha yako, lakini inawezekana tu endapo umejitathmini. Sasa kama haukujitathmini, utagundua kabisa kwamba siku zote maisha yako yatakuwa sawa tu. Pamoja na kulalamika kwako, bado utakuwa haujui ufanye nini kuweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu unachokiamini ni kwamba vitu vingine huwezi kuvifanya na mfumo wa maisha ulionao umekufunga kwa sababu uko busy na unafanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Hakuna mtu ambaye yuko busy. Ukitafuta muda hata kama dakika 5 za kufanya kitu kingine, ni rahisi kabisa kuupata. Na wanasema watu wengi wanaofanikiwa kuyafikia malengo yao ni wale wanaofanya vitu wakati wengine wakiwa wamelala. Umetoka kazini usiku, unafanya nini nyumbani usiku? Kabla hujalala, kitu gani ambacho unapanga ukifanya kesho? Wengi wetu ukifika, ukimaliza kuoga, unalala. Ni kweli hautokuwa tofauti na wale watu wengi ambao kwenye mfumo mmoja. Ila ukiamua kutumia masaa machache ambao watu wengine hawayatumii, unaweza kufanya kitu kikubwa sana. Mathalan, kuna watu wanashindwa hata kusoma vitabu. Anakwambia sina muda. Lakini ukimwangalia yule mtu pengine anaweza akatumia simu yake ya mkononi kuangalia tu Instagram, kuangalia social media pages. Anaweza akatumia muda mwingi sana kwenye kuscroll tu. Lakini kumbe ule muda ungekuwa ni wa kusoma. Kwa nini usiweke simu pembeni ukatumia kuchukua kitabu ukasoma? Utagundua una muda wa kusoma. Tofauti na kwamba haukujitathmini na haukujua kwamba unaweza ukapata ule muda. Lakini ukweli ni kwamba ulikuwa nao. Kahawa leo inaomba tujitathmini na tuwe tayari kusimama na tusimamie tunachokiamini. Taratibu kupitia tathmini zetu tutagundua vitu gani ambavyo tunaweza kufanya Na tutakuwa tayari kabisa kuweza kuifanya taratibu, tutafikia malengo yetu. Karibu sana kunywa kahawa, tujitathmini kwa pamoja.